Hersi, tumeonyesha Simba ubora wa Yanga ulivyo. Rais wa Yanga Injinia Hersi Said amesema kuwa alichokifanya kwa Simba weekend iliyopita ni kuwaonyesha kuwa Yanga ya msimu huu ni bora zaidi ya ile ya msimu uliopita. Hersi alifunguka kuwa kilichotokea ni ishara kuwa msimu huu timu yao ipo tayari kutetea mataji yao yote ambao waliyavuna msimu uliopita na wanakwenda kurudia kuchukua makombe yote msimu huu. Akizungumza na Champion, Hersi alisema kwamba, na nukuu alichokizungumza, tumewafunga Simba mabao 2-1 tukiwa tumetokea nyuma na kwenda kupata ushindi. Hivyo tumeonyesha ubora wa Yanga ya msimu huu ulivyo. Tupo tayari kwenda kuchukua makombe yote ambayo tuliyachukua msimu uliopita. Naamini tunakwenda kufanikiwa sana katika hilo kwa uwezo wa Mungu. Tunakwenda kuanza ligi dhidi ya Polisi Tanzania jijini Arusha, bila shaka tutashinda, alisema Injinia Hersi Said. Yanga alifanikiwa kutetea ubingwa wao wa ngao ya jamii baada ya Jumamosi kuwachapa watani wao Simba kwa mabao 2-1 kwenye mechi iliyochezwa uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia, lakini nikusihi tu kwamba kama bado hujasubscribe, cha kufanya tu ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa. Nabi huyu ndiye kabali yao. Mashabiki wa Yanga wanashangilia ushindi wao dhidi ya Simba, lakini kocha wa timu hiyo Nasreddine Nabi amefunguka kwamba msaidizi wake wa mazoezi ya viungo Helmi Gueldich kuwa jamani fundi hasa na ndiye aliyeisaidia kuimaliza Simba kwenye mechi ya ngao ya jamii. Akizungumza na chombo kimoja cha habari nchini, Nabi alisema kuwa katika siku 20 ambazo amekaa kambini, Helmi anahitaji pongezi kubwa katika kazi ya kuwapa ubora wa ufiti wachezaji wake ambao hajasikia tena kwa timu yake inakata pumzi. Na nukuu alichokizungumza. Nabi alisema sio kazi rahisi kwa Helmi kuweza kufanya kitu bora kama hicho, ambapo dakika 45 za kwanza tu zilitosha kwake kuona kwamba timu yake imeimarika katika fiziki, huku akihitaji mabadiliko ya ufundi pekee, alisema Nabi na kuongeza kwamba, anaendelea kunukuu hapa, watu hawaoni jinsi kazi kubwa ya kuwapa ufiti wachezaji ilivyofanyika. Hatukuanza maandalizi kwa wakati kama timu nyingine. Helmi ametumia siku 20 pekee kufanya hiki kikubwa ambacho Jumamosi kimetupa thamani kubwa. Kuna wakati nilikuwa napata wasiwasi nilipokuwa naifikiria mechi hii dhidi ya Simba, lakini niliona jinsi alivyokuwa na wabana wachezaji kujituma katika mazoezi magumu. Jumamosi wakati tunamaliza dakika 45 za kwanza, niligundua kwamba wachezaji wako fiti, lakini tulihitaji akili ya ufundi tu kuweza kubadili mchezo, alisema Nabi. Aidha, Nabi alisema kwamba bado Yanga haijaiva katika kiwango ambacho anakihitaji na kwamba mpaka sasa timu yake imefikisha 60% pekee katika kuimarika. Nabi alisema hatua ya wao kushinda mchezo dhidi ya Simba kwa mabao 2-1 na kuchukua ngao ya jamii ni hatua ambayo itafanya kuingia katika ligi wakiwa na morali ya kusaka ushindi mkubwa, huku akiwapiga mkwara wachezaji wake kwamba bado safari ni ngumu. Na nukuu alichokizungumza, hatujaiva vile ninavyotaka, hii ni 60% tu, tuna safari ngumu zaidi katika kuiandaa timu bora. Huu ushindi ni zawadi kwa mashabiki wetu na viongozi wetu ambao walikuwa wanapambana kutengeneza timu hii. Ushindi huu utatupa morali ya kuanzia ligi, lakini nimewaambia wachezaji sherehe ya Jumamosi, akili yetu inatakiwa kusahau ushindi huu haraka na turudi kujiandaa kwa kuanza kwa ligi. Narudia, ligi ya msimu ujao itakuwa ngumu zaidi, alisema Nasreddine Nabi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi. Zoran, mabeki walifanya makosa. Kocha wa Simba Zoran Maki amesema kuwa sababu kubwa iliyowafanya apoteze kwa kipigo cha mabao 2-1 mbele ya Yanga ni makosa yaliyofanywa na safu ya ulinzi kwenye kipindi cha pili. Maki alisema mabeki wake wakati walijisahau kidogo kwenye kipindi cha pili na hiyo ikasababisha wafanye makosa ambaye aliyowafanya apoteze mchezo huo ambao kwao ulikuwa muhimu zaidi kushinda. Akizungumza na Champion, Maki alisema kuwa, na nukuu alichokizungumza hapa, makosa ambayo yalitokea yalikuwa ni ya kibinadamu na alianzia katikati na kwenda kwenye safu ya ulinzi, na huo ndio mpira wao, wakautumia makosa yote kutumaliza.
Narudia tena, makosa binafsi ndiyo ambaye alifanya tupoteze mchezo. Kubwa kuliko yote ni kwamba Simba tulicheza vizuri zaidi ya Yanga na kwa sababu tulikuwa na wachezaji bora uwanjani, alisema Zoran Maki. Zoran anakutana na kipigo chake cha kwanza kwa Mkapa na Yanga baada ya Fiston Mayele kuwatungua mabao yote mawili ya Yanga na kuwapa Yanga taji la ngao ya jamii. Ili wa kwanza kupata taarifa hizi, cha kufanya tu ni rahisi kabisa. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Utakuwa umetisha kinoma noma.